Waziri wa Madini Anthony Mavunde amesema serikali itahakikisha inasimamia kwa ufanisi kampuni zote za uwekezaji kwenye sekta ya madini ili ziweze kutekeleza kwa vitendo sheria ya uwezeshaji wazawa. Mavunde amesema hayo mbele ya wadau wa madini mjini Geita baada ya kutembelea kampuni ya mzawa Blue Coast Investment Limited inayotoa huduma ya usafirishaji katika mgodi wa Geita Gold Mine. Amesema sheria ya madini ya uwezeshaji wazawa ilifanyiwa marejeo mwaka 2019 sura ya 213 kifungu cha 102 na 112 na kutoa fursa kwa Watanzania wengi zaidi kushiriki moja kwa moja kwenye uchumi wa madini.
Sisi kama serikali tutahakikisha tunaisimamia sheria hii vizuri ili Watanzania wengi zaidi waweze kunufaika. Tunahitaji kuwaona wakina Mzee Nyasi wengi zaidi kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ili mwisho wa siku tuweze kuyaona matokeo ya uchumi wa madini katika maisha ya Watanzania, na kupitia uchumi huu tuweze kukuza pia uchumi wa taifa letu la Tanzania. Na jambo hili linawezekana. Kwa nitoe rai kwa makampuni mengine ya Kitanzania kuhakikisha kwamba na wenyewe pia wanaichangamkia fursa hii. Sisi kama serikali tupo kuhakikisha kwamba jambo hili tunalisimamia vizuri kwa mujibu wa sheria ili Watanzania wengi zaidi waweze kunufaika. Lakini pia nikushukuru sana mzee wangu Mzee Nyasi, uwekezaji wako umesaidia kutoa ajira kwa vijana wengi wa Kitanzania, umesaidia pia kuchangia mapato ya halmashauri hapa, lakini na kodi ya serikali. Kwa hiyo uwepo wako una maana kubwa sana katika maendeleo ya nchi yetu na hususan mkoa wa Geita pia. Ndugu zangu, kwa nini serikali iliamua kutunga kanuni za mwaka 2018 za local content, ushirikishaji wa Tanzania kwenye sekta ya madini? Kwa sababu uchumi huu wa madini kwa miaka kadhaa nyuma iliyopita ulishindwa kuwashirikisha Watanzania moja kwa moja sababu ya standards ambazo zilikuwa zimewekwa na vigezo ambavyo ililazimu makampuni haya mengi makubwa kupata bidhaa na huduma nje ya Tanzania. Sasa serikali iliona ni lazima tuhakikishe ya kwamba Watanzania na wenyewe wanashiriki moja kwa moja kwenye uchumi huu. Kwa tukatunga kanuni za mwaka 2018 ambazo zimeweka utaratibu mzuri wa namna ya kuweza kufikia kupata kazi hizi. Nataka nichukue fursa hii kuwaomba Watanzania mjitokeze kwa wingi pindi nafasi hizi na kazi zinapotangazwa, na itakuwa kipimo chetu pia cha sisi kuanza kujiandaa, kuanza kutoa huduma na kuzalisha bidhaa kwa viwango vya kimataifa, ili tusiwe shindani tu ndani ya nchi, tuweze pia kutoka nje ya nchi. Kwa namna ambavyo kampuni hii imefanya hapa, maana yake hivi sasa wamekidhi vigezo vya kimataifa na wana uwezo wa kufanya na kutoa huduma hii nje ya mipaka ya Tanzania.
Mkurugenzi wa kampuni ya Blue Coast Investment Atanasi Nyasi ameishukuru serikali kwa sheria ya uwezeshaji wazawa, kwani imekuwa chachu ya wao kukua na kupata fursa kwenye mgodi mkubwa wa GGM.
Tukiendelea kuwaomba hizo salamu mzifikishe huko kwamba sisi Geita tunaendelea kujenga nchi yetu ya Tanzania kwa kupitia Geita, tukishirikiana na wananchi wote pamoja na wadau wa maendeleo, kuendelea kuona namna fulani tunaweza kuendelea kushirikiana na rais wetu kuendelea kuleta maendeleo ndani ya nchi yetu kupitia kwenye elimu, afya na mambo mengine mbalimbali. Kwa kweli tuko pamoja nanyi na Mungu aendelee kuwabariki. Tunawashukuru sana kwa namna pekee mlivyoweza kuja kututembelea na kuendelea kutuwezesha kwa namna ya pekee kuendelea kuisupport local content. Local content kwa kweli imeleta matunda mazuri na mafanikio makubwa zaidi, lakini tukiendelea kushukuru migodi yote ambayo imetuzunguka, haswa mgodi wa GGM ambao umeweza kuendelea kutupa kazi. Nafikiri tunaweza kuendelea kuongezeka tukiwa wengi, kuendelea kufanya kazi vizuri, na tunaweza kuendelea kuwaomba waendelee kutuamini Ili wadau wananiwa kwenye local content tuweze kuwa wengi zaidi, tuweze kuendelea kuleta maendeleo mazuri ndani ya mkoa wetu wa Geita, lakini ndani ya Tanzania nzima.
Ujio wa sheria ya Local Content ya mwaka 2018, yani Local Content Act of 2018, ambayo ilileta uelewa na uwazi zaidi ili kufungua fursa za wawekezaji wadogo wa ndani kuanza kuomba na kupata kazi katika migodi mikubwa kama GGML, ambapo Glucose kama mnufaika mmojawapo wa sheria hii tulianza biashara na mgodi wa GGML mwaka 2021. Tunashukuru sana serikali kwa kuona umuhimu wa sheria hii na kupitisha, lakini tunamshukuru zaidi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kusimamia utekelezaji wa sheria hii. Mheshimiwa Waziri, tunatambua uwepo wa mgodi wa GGML wakiwa na mchango mkubwa sana kutufikisha hapa tulipo kupitia sheria ya local content, lakini pia ndio wamekuwa chachu ya sisi kama kampuni kufikia viwango hivyo vya ubora, yani standards tulizozitaja hapo awali, kwani wametupatia elimu ya kutosha juu ya umuhimu wa ubora na namna ya kuendelea kufanya biashara endelevu kwa maana ya compliance to standard for sustainable business. Mheshimiwa Waziri, kwa sababu ya local content na fursa ya kufanya kazi na migodi, kampuni yetu imekuwa na hali au commitment kubwa kuzisimamia kanuni bora za uendeshaji, lakini pamoja na kuinua jamii inayotuzunguka pamoja na wafanyakazi wetu. Kupitia miradi yetu ya usafirishaji wa mafuta na wafanyakazi wa mgodi wa GGML, kampuni imeweza kuajiri zaidi ya wafanyakazi 360 kwenye ajira rasmi na zile ambazo sio rasmi kwa wakazi wa Geita pamoja na maeneo mengine yanayozunguka Geita. Eneo la Geita likinufaika kwa zaidi ya 70% ya ajira hizi.
Rosi Mweko, Geita.